Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kushtaki utanipigia simu, nitakusaidia kulipa fine.
Chache vipi sasa? Ngoja kwanza. Ngoja hawezi kunishtaki kwa sababu mimi ni mshabiki ambaye naingia kwa pesa yangu, naipambania Azam kwa pesa yangu, hawezi wakanishtaki.
Ndio. Kwa namna ambavyo Azam leo mmejiandaa, mnategemea matokeo ya aina gani baada ya dakika 90 za mchezo wa leo?
Tunatokea sisi kama sisi mashabiki wa Azam FC tumekuja uwanjani kuisupport timu yetu kwa kutegemea ushindi. Ndio.
Mara nyingi kwa upande mwingine ambao wa upande wa Young Africa wanasema kwamba mechi yenu nyinyi na Simba sio mechi ile ambayo pengine ina mchezo mgumu tofauti mkikutana na wao.
Unajua Simba na Yanga ni timu tofauti. Simba inapoingia uwanjani kucheza na Azam ina approach yake, na pia Yanga inapoingia uwanjani ina approach yake. Inategemea kwamba sisi tunapocheza na Yanga tuna approach nyingine, na tunapocheza na Simba tuna approach nyingine. Kwa kuwa Simba na Yanga zote ni timu kubwa.
Kwa namna nafasi mlioko Azam na namna ambavyo pengine mnapoteza mchezo ama kutoa sare, malengo ya kuwa mabingwa msimu huu bado yako pale pale ama
Sioni malengo yetu ya kuwa mabingwa, ila tunaipambania nafasi ya pili. Kiukweli kwenye ubingwa hapana, sababu tumekata tamaa, kwa sababu tumekuja kupoteza na Pamba, tumekuja kupoteza na Tabora, tumekuja kupoteza na Coast. Ni kitu ambacho kimetuumiza sisi mashabiki wa Azam FC, na sio matarajio yetu kupoteza na Pamba na Tabora wala na Coast. Lakini yote kwa yote tutaendelea kupambana, tutajua mwisho wa msimu je inakuwaje. Lakini kwa ubingwa naona kidogo
pengine changamoto ni nini unahisi hasa kama wewe shabiki wa Azam kwa upande wenu?
ni mpira tu, unaweza katokea siku nyingine ukacheza vizuri na siku nyingine ukacheza vibaya. Kiukweli wachezaji wangu muda mwingine wanapocheza wajitumi, muda mwingine wanacheza kwa nini. Kwa hiyo mimi nahitaji kama mimi mshabiki, wachezaji wajipambanie timu, wajitume na wapate ushindi, na sisi mashabiki wao tupate furaha.
Upande mwingine leo wanatarajia kama pengine mnaweza mkawasaidia waendelee kukaa pale kileleni ambapo wapo mpaka sasa kwa Young Africans.
Nani? Sisi tunacheza na Simba sio kwa kumsaidia Yanga, bali tunacheza na Simba tunahitaji kumfunga. Kama sisi Azam FC tunahitaji nafasi za juu, sawa, ile ya kwanza au ya pili. Tukikosa ya kwanza kama nilivyokuambia, ambayo haina matumaini, basi angalau tupate nafasi ya pili. Kwa ili tupate nafasi ya pili basi tuweze kumfunga Simba. Ina maana kwamba tukifungwa na Simba leo, nafasi yetu ya pili hatuwezi kuitetea tena, maanake msimu uliopita sisi ni tulishika nafasi ya pili katika ligi, na tunategemea msimu huu tunaweza tusiposhika nafasi ya kwanza basi tushike nafasi ya pili. Ila tutamfunga Simba sio kwa sababu ya Yanga, hapana. Tutamfunga Simba kwa sababu ya sisi wenyewe Azam FC hatuhitaji tena kufungwa na Simba katika mchezo wa leo.
Manake hamtaki kuwa duka.
Unasema?
Hamtaki kuwa duka.
Kwa sababu Simba na Yanga zina kila timu inajitegemea, Azam anajitegemea, Simba anajitegemea na Yanga anajitegemea. Kwa hiyo ukisema hamtaki au tutaki kuwa duka katika timu ambayo inaongoza Simba kugawa pointi ni kwa Yanga. Yaani Simba anaongoza kugawa pointi kwa Yanga. Je, na yeye duka kwa Yanga? Hiyo sio kweli, sio kweli.
Urejeo wa maana Azam FC msimu huu amebadilisha makocha wawili baada ya kuondoka Yusuf Dabo na mwenzie, na amekuja Rachid Taoussi ambaye amejiunga na kikosi. Toka arejee ama toka afike Tausi, kikosi cha Azam unakiona vipi?
Mimi nimekiona kuna mabadiliko ambayo ameyafanya na kikosi kilivyo tofauti na mwanzo, na wachezaji wameonyesha kitu gani ambacho kocha anahitaji. Lakini pia nakupa siri nyingine kwamba Rachid Taoussi ni kocha ambaye amecheza dabi nyingi sana barani Afrika. Kwa hiyo nimemfuatilia rekodi zake, hajawahi kufungwa dabi mbili mfululizo. Hajawahi kufungwa dabi mbili mfululizo. Ndio.
Manake hicho ndo kinachokupa imani kwamba leo hii pengine mkaondoka na alama zote tatu.
Kwa ubora wa kikosi changu, kwa ubora wa kikosi changu na kwa mbinu za mwalimu, mwalimu ambaye ana uzoefu wa kucheza mechi kubwa kama hizo. Mimi na imani kabisa leo Simba watapotea endapo Azam watacheza kiserious. Timu yangu ya Azam watacheza kiserious, mnyama atoke.
Mnafikiri udhaifu wa Simba namna ambavyo unaifuatilia kwenye ligi uko wapi, pengine Azam wakautumia kupata alama tatu katika mchezo wa leo?
Sasa mimi ningeweza kwamba sio kwamba nawapa siri hiyo, kwa sababu nikisema udhaifu wao uko wapi naweza nikatoboa siri. Sawa, tunajua sisi madhaifu yao Simba na kocha wangu ameshasoma, sawa.
Na ashawafanyia kazi. Baada ya dakika 90 utajua madhaifu yako wapi ya Simba. Ndio.
Manake tutarajie kuonesha udhaifu wa Simba kupitia Azam kwa leo.
Tumechoka kuitwa sisi tawi lao. Tumechoka kuitwa sisi nzi. Ni kweli ni kauli ambayo imenisikitisha sana.
Ni moja kitu ambacho hata pengine nitaka nikuulize kwamba mashabiki wa Azam, wachezaji pamoja na viongozi, ili swala la kuitwa nyinyi nzi, mkachagua kubaki chooni, wao wakachagua kutengeneza asali, mmelichukuliaje kama klabu
Kiukweli kama sisi mashabiki wa Azam FC kwanza na uongozi wenyewe, kweli ile kauli imewauma na imewasikitisha sana. Kwa mtu wa mpira kama yule Ahmed Ally, ni msemaji mkubwa sana hapa Tanzania na anaisemea klabu ya Simba ni timu kubwa. Sijategemea kusema maneno kama yale, kuita klabu ambayo ni brand kubwa Tanzania, ni klabu yenye pesa kubwa, sawa, leo waite nzi. Kwa hiyo kiukweli sio kiungwana, na anasikia aliomba msamaha, lakini msamaha wake amemuomba Zaka za kazi, hajatuomba sisi mashabiki, sawa, hajatuomba sisi mashabiki.
peke yake?
Kwa hiyo msamaha wake haujafika sehemu yoyote, bali umefika kwa Zaka za kazi, sawa. Na Zaka za kazi ametuambia sisi kwamba Ahmed Ally ameomba msamaha. Hapana, tunahitaji Ahmed Ally atoke hadharani atuombe msamaha sisi mashabiki, awaombe msamaha uongozi wangu Azam kwa kuita klabu yetu ni nzi. Kweli ni kitu ambacho sio cha ungwana, na TFF na bodi ya ligi waliangalia hilo, wasilifumbie macho, siku nyingine asirudie tena kiukweli.
Kuna malalamiko mengi sana nje ya uwanja, manake kwamba watu wanasema kuna klabu ambazo zinabebwa, pengine marefa ambayo maamuzi wanayoyatoa yanawanufaisha wao na sio vilabu vingine. Kuelekea katika mchezo huu, wewe unatoa angalizo gani kama shabiki wa Azam?
Mimi kiukweli angalizo langu kwa mchezo wa leo, naomba marefari wachezeshe mpira kwa haki, mshindi apatikane kwa haki, kwa sababu Simba ndio timu ambayo inaongoza kubebwa katika nchi hii, na endapo singebebwa Simba ingekuwa nafasi ya 4 katika nchi hii katika ligi, kwa sababu imebebwa na Mashujaa, mpira umechezwa dakika 100 na zimeongezwa dakika 6, ina maana zingechezwa dakika 96, refa amepeleka dakika 100. Imebebwa mechi kati ya Dodoma Jiji na Simba, mechi mchezaji kafanywa foul Kapombe nje ya boksi, na nje ya boksi amekwambia penalty. Wamebebwa mechi kati ya sisi Azam FC na Simba Zanzibar, magoli yote offside. Kwa hiyo tunaomba katika mchezo wa leo refari awe achezeshe kwa haki, amuogope Mungu wake. Huo ni mpira, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa kazi yako uliyoifanya.
Eh bwana, asante sana, tukutane baada ya dakika 90.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.